Yanapotokea maovu Kenya, ni maovu yetu, tushirikiane kuyaondoa. Yanapotokea maovu Tanzania, vivyo hivyo. Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, sijui asubuhi mchana, maana amechelewa naye amekuja mchana. Tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju, ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Neno democracy lisituchafulie nchi zetu wala mila zetu wala desturi zetu. Democracy haina formula. Demokrasi ya kule mbali tofauti na ya kwetu huku. Sisi kwetu tuna mila zetu na desturi zetu zinazokwenda na hiyo demokrasi. Kwa hiyo namwambia mwenzangu, hebu tusimame mguu sawa kulinda hizi nchi zetu. Nilikuwa namsikiliza kakaangu Mudavadi akisema anatamani kungekuwa na shirika la ndege la East Africa, natamani kungekuwa na East African Harbors na nini, natamani. Jamani, ndugu zangu, si alikuwepo? Our founders of the nations walituundia, ikatokea nini? Wakaja wasomi, the educated. Tukafanyaje? Tukatafuta majustification na kila sababu tukavunja, si kweli? Lakini baadaye tukaona we were wrong, tukajiunda tena. And now this is a time of the learned. Akina sisi wale walikuwa educated, sisi learned. We learned from the past experience, si ndio? Kwa hiyo sasa the learned lazima tuhakikishe East Africa inasimama na inasimama tunavyotaka sisi na sio wanavyotaka wale. Tunavyotaka sisi na sio wanavyotaka wale. Tuna mengi ya kufanya na kufanya East African Community ni community kubwa ya kiuchumi inayojielewa, inayoweza kusimama yenyewe. Tuna mengi ya kufanya. Ndugu wangu Ruto amecite some few example hapa, lakini tuna mengi ya kufanya ambayo yanaweza akatufikisha pahali pazuri na East Africa ikawa ndio community au jumuiya ya kutegemewa na inayoheshimika duniani. Ndugu zangu, nimepangwa nizungumze mwisho ili nifunge mjadala huu. Yote yanayohusu mkutano wetu leo, kukuza biashara, kuondoa vikwazo, kukuza chumi zetu, GDP na mengineyo, yameshaelezwa na yameelezwa kwa takwimu, na takwimu au statistics hazisemi uongo. Hali halisi wote tumeiona. Lakini Mheshimiwa Rais Ruto naye alieleza tuliyoyazungumza toka asubuhi na mambo ambayo tumejipanga kufanya ili kufanya nchi zetu mbili tuende to facilitate development haraka haraka, iwe ya uwekezaji, iwe ya biashara, iwe yoyote ile, lakini iende haraka haraka. Kubwa hapa ni ujenzi wa miundombinu au infrastructure development ambayo nchi zote mbili tumejidhatiti kuendelea kufanya ili kurahisisha ufanyaji wa biashara na uwekezaji ndani yetu. Lakini nataka nitumie fursa hii niwahakikishie mambo mawili kwa upande wa Tanzania. La kwanza, hichi kilichokuwa launched leo hapa, hii platform ya Joint Tanzania Kenya Business Council ambayo imekuja na mafanikio makubwa sana, na wenzangu wamesema hapa kwamba isiwe inafanyika tu wakati wa state visits za maraisi na watu wakubwa, lakini iwe ni regular platform ambayo kila mwaka tunakutana. Nataka niwahakikishie Tanzania tuko tayari kwa hilo na tutakuwa tayari kuhost kama serikali, tutahost jambo hili. Lakini la pili ni kuzifanya kamati zetu za hizi joint trading committees za nchi mbili kukaa kila baada ya muda kuhakikisha wana monitor changamoto zote za kibiashara na changamoto za uwekezaji zinachukuliwa hatua kwa haraka, au kuzuia zisitokee kwa kuchukua hatua haraka, au zinapotokea zifanyiwe kazi kwa haraka ili tusidisturb ule mnyororo wa thamani au value chain ya investment na mambo ya trading ndani ya nchi zetu mbili. Kwa sisi Tanzania tunahakikisha hilo, na niseme tuko tayari kufanya kazi kwa karibu zaidi na business community za nchi zetu mbili, lakini pia ya East Africa. To our captains of trading and industry, serikali yenu kama nilivyosema, tutachukua hatua zote kuhakikisha mnafanya kazi zenu vyema. Tutaondosha barriers kama tulivyosema hapa, tumejipa ambitious targets by May, sijui, lakini tukishindwa by June tutakuwa tumezimaliza zote. Lakini pia tutarekebisha sheria zetu.